Uchimbaji unakuwa na changamoto nyingi na kunakuwa na migogoro mingi, lakini kwa imani nilionayo kwa wachimbaji walioko mahali hapa, mimi najua kwamba ni vijana ambaye tumekuwa na matatizo ya hapa na pale, na Mungu ametusaidia kwamba ni wakati sasa na sisi tumeenda kupewa hicho tunachoenda kupewa. Hivyo ni wakati na sisi tuende kukifanyia kazi ili kesho tuwe matajiri wa kesho. Si ni kweli ndugu zangu? Kikubwa tuwe na ushirikiano, tuwe na ushirikiano na vyombo ambavyo vilivyoko vinavyotuongoza. Kwa mfano ofisi ya RMO na timu yake imekuwa ya msaada mkubwa sana katika mkoa wa Mara, maana nasi tulikuwa na changamoto za hapa na pale, wachimbaji walio wengi, maana hapa nawakilisha wachimbaji wote katika mkoa wa Mara. Ila kwa ukweli ulio wazi ni kwamba Mheshimiwa RMO na timu yake imefanya kazi kubwa sana, na ni kweli usiopingika kwamba changamoto nyingi zimetatuliwa. Bila kusahau kwamba mkuu wa mkoa tulionaye ni mkuu ambaye anasikiliza changamoto, ukienda ofisini kwake anakusikiliza. Na hivyo hivyo tunaomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ndio mgeni rasmi hapa na ndio mlezi ambaye atakayeenda kutulea. Mimi ninachokiamini ndugu zangu, kikubwa ni kuwa na ushirikiano na tusitengeneze migogoro ambayo haina tija. Tuishi kama ndugu, kama tulivyopata hizi leseni, hivyo hivyo tuendelee kuwa pamoja kama tulivyokaa mahali hapa, ili tuweze kufika pamoja. Mimi najua kuna watu wengi mmeona mahali hapa Nyamongo, na kuna watu wengi mmeona sehemu mbalimbali wamefanikiwa kutokana na uchimbaji. Na hamna kazi ambayo ni nzuri jamani kama ya uchimbaji. Juzi tulikuwa pale na kongamano pale Musoma, na tumekuwa na uzalishaji mkubwa na imeonekana kwamba tumetengeneza pato la taifa. Na ninaamini kwamba tunahitaji sasa na nyie mkiendelea kuongeza na tukusanye hayo ambayo yako chini hayajatolewa, mimi najua tutashika namba moja hata kitaifa. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ninachotaka kukuhakikishia ni kwamba hawa wachimbaji wadogo wadogo ambao ni wakurugenzi, yaani nyie ni wakurugenzi hapo mlipo, tunakuhakikishia kwamba sisi kama wachimbaji wadogo wadogo tutashirikiana, tutashikana mkono, tutaelimishana na tunajua kwamba tutafika, tutakuangusha. Na pia nipende kusema kwamba mama yetu ambaye ni rais wetu mpendwa amekuwa ni mama ambaye anasikiliza watoto wake. Kipindi cha nyuma tumekuwa na changamoto nyingi sana. Ulikuwa ukiiona gari ambayo imeandika ina namba fulani, unaanza kujiuliza maswali. Hauna kosa, lakini unapitia mlango wa nyuma na hujui kwamba tatizo liko wapi. Ninachotaka niwahakikishie wachimbaji wadogo wadogo ambaye sasa hivi mnaenda kushika mpini, nataka niwahakikishie serikali tulionayo ni serikali makini, ni serikali sikifu, ni serikali ambayo kwenye wizara yetu, mimi naongelea masuala ya wizara ambaye mimi ninaofanyia kazi, kwamba wanatupa ushirikiano kweli kweli. Ila ninachowaomba sisi wachimbaji tusiende kutengeneza migogoro alafu ikaonekana kwamba hiki tunachokizungumza hapa ni cha uongo. Hao kukaa tulikokaa hapa kwa leo, tumekuja kwa ajili ya kile tunachokihitaji, alafu tukatengeneza huko migogoro. Migogoro ambayo sio ya muhimu. Watu wa Mungu, ninawaomba tuwe tunakaa kama tulivyokaa hivi ili tuweze kuelimishana ili maisha yaende. Ninakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Salamu zetu ni kwamba tunakuhakikishia tutakuwa salama katika masuala ya kiuchimbaji na pato letu la taifa tutalikuza na sisi tutapata cha kwetu. Asanteni sana.
Lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo vijana kuhusu uendeshaji wa vikundi, sheria, taratibu zilizopo katika sekta ya madini. Na hapa amezungumza mtaalamu kwamba mafunzo haya yataenda mbali zaidi mpaka kujua miamba, lakini vile vile taaluma na sayansi ya pesa na matumizi yake. Natoa rai kwa vijana wote wanaonufaika na mpango huu kujitokeza kwa wingi kushiriki katika mafunzo haya yatakayowawezesha kuendesha shughuli zenu kwa mafanikio makubwa. Ni matamanio na matarajio ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona rasilimali hizi za madini zinawanufaisha wachimbaji wadogo walio wengi hapa nchini.
Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu kuwa walezi wa vikundi hivi ni Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara na Meneja Mkuu wa Barrick Tanzania. Hivyo usimamizi na uratibu wa shughuli za vikundi hivi lazima uwe na uendane na viwango vinavyoendana na kurandana na viongozi hawa. Natoa rai kwa taasisi zinazohusika katika kusimamia vikundi hivi ikiwemo Ofisi ya Madini Mkoa na STAMICO kuendelea kusimamia kwa karibu hadi watakapoimarika hawa vijana. Endeleeni kuwajengea uwezo kiteknolojia, kimaarifa na ujuzi mbalimbali katika uchimbaji wa madini. Ndugu washiriki, kwa upande wenu vijana mtakaopata mafunzo, zingatieni elimu mnayopewa ili iwe mwongozo, dira katika shughuli za uchimbaji. Nendeni mkaimarishe ushirikiano baina yenu wote ili muweze kufikia malengo tarajiwa ya kujiinua kiuchumi. Hatutarajii kuona wala kusikia kujitokeza kwa aina yote ya migogoro katika uendeshaji wa vikundi, kwani kufanya hivyo itarudisha nyuma jitihada na juhudi zenu. Ndugu zangu, jambo la msingi ambalo limezungumzwa katika hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijamalizia, wapo wazungumzaji wameanza kutoa maangalizo miongoni mwenu, wasitokee kamwe watu wa kuwakatisheni tamaa. Msamiati kukata tamaa unatakiwa uwe dhambi kubwa miongoni mwenu. Nendeni mkaunde vikundi imara, vikundi vyenye tija, lakini kupitia mafunzo haya serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inachotaka kuona ni matokeo. Na kupitia mradi huu tunachotaka kuona wakurugenzi wapya muundwe, mjengeke, lakini kupitia kwenu tunataka kuona mabilionea wapya ndani ya Nyamongo hii. Nyamongo hoye! Wakurugenzi hoye! Serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tutahakikisha tunaendelea kutoa ushirikiano miongoni mwenu. Tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwa sambamba na wakurugenzi wote. Tutahakikisha tutakuwa bega kwa bega na nyinyi. Pale ambapo tutakapokuwa na changamoto tutashirikiana kwa pamoja kuzitatua. Maana Waswahili wanasema unayekata naye kuni ndio unayeota naye moto. Sasa tunakata kuni pamoja na wachimbaji wadogo na wakurugenzi. Niwahakikishieni hata muda wa kuota moto, muda wa mafanikio, serikali itaendelea kuwa na nyinyi bega kwa bega. Mama Samia oye! Ndugu zangu, kitu cha msingi, safari imeanza. Na safari hii ni safari ya mafanikio. Ni safari ya kuelekea kwenye nchi ya maziwa na asali, ni safari ya kuelekea Kanaani. Sasa yule atakayebaki nyuma, wakati mwingine mnamshtua kidogo. Mkiona ashtuki, nyinyi chapeni mwendo, songeni mbele, kwa sababu serikali iko pamoja na nyinyi. Mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara niwahakikishieni, pale ambapo mtakapokuwa mna jambo msisite, pigeni hodi, mtafunguliwa na mtasikika. Maendeleo hoye! Maendeleo safi. Leo imekuwa siku ya kihistoria, na kwa sababu Imezungumzwa hapa, tangu jua lichomoze na dunia kuumbwa, mradi huu wa kuwawezesha kuwapa leseni wachimbaji wadogo umekuwa wa kwanza duniani. Hili ni jambo kubwa na nyinyi mmekuwa sehemu ya kihistoria hapa Nyamongo. Jipigieni makofi mengi sana. Sasa wale ambao watakaokuwa wana dhamira mbaya ya kutaka kuwarudisha nyuma, hao msiwachekee, kwa sababu malengo yao na dhamira yao haitokuwa njema kwenu. Kwa hiyo msiwape nafasi, msiwape fursa hata kidogo, na mafanikio haya yaende kwa sababu ya uimara, umoja mliokuwa nao. Ndugu zangu, kwa kumalizia, nami nisisitize, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na leo nimewaona hapa ndugu zangu waheshimiwa madiwani wako hapa. Hem, niwaone waheshimiwa madiwani. Madiwani oye! Madiwani safi! Ndugu zangu, hivi tunavyozungumza, kwa mujibu wa tangazo, leo tarehe 20 ndiyo siku ya mwisho ya waheshimiwa madiwani.
Katika eneo letu la Nyamongo, lakini pia tukuombe sasa ushiriki nasi katika tukio hili muhimu na kumbukumbu. Siku vijana wanakabidhiwa leseni hapa, wewe mwenyewe ulisema utakuwa mlezi, uliomba kuwa mlezi wa vijana hawa. Sasa ni imani yangu kwamba hatua tuliyopo sasa nadhani inaweza kuwa ni hatua ya pili kutokea mwisho. Kinachokwenda kusalia ni kuonyeshwa maeneo na utafiti, kazi ya uchimbaji ianze. Kwa hiyo tukuombe sana ndugu yetu mgeni rasmi Achikoka kwa niaba ya mkuu wa mkoa, haya yote yanayokwenda kufanyika hapa nadhani yaendelee kupata kibali. Binafsi niseme kwamba ninaishukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuridhia hili jambo kufanyika. Mtakumbuka siku waziri amekuja hapa, waziri alisema mradi huu kwa mara ya kwanza duniani unafanyika maeneo yetu. Sasa kwa sababu hizo ni mradi ambao tunapaswa kuushikilia, ni mradi ambao dunia inauangalia, inafikiri namna gani ambavyo tunaweza kuanza na kuumaliza vizuri, na baada ya hapo nchi zingine ziige kutoka Tanzania. Sasa nyie vijana ambao mmepewa nafasi ya kuhakikisha kwamba mmepewa leseni na kuitwa wachimbaji, kuitwa wakurugenzi wa hizo leseni, ninaombeni mzitendee haki. Yapo maneno mengi yanasemwa mpaka sasa, yaani mna leseni bado maneno yanasemwa kwamba mpaka tuone. Ninawasihi vijana, kila mmoja aendelee kuamini kwamba tukio hili litakwenda kutoa matokeo mazuri, kwa sababu serikali haiwezi kuwa inarudi tu kwenye tukio hili hili moja hili moja, alafu bado wapo watu wanatokea pembeni kuambieni kwamba mpaka tuone. Ninaombeni muamini ninyi, mkishaamini ni rahisi sana sasa matokeo kutoka. Ninyi msipoamini, nani aamini? Maana yake ni rahisi sana wale watu ambao wanasema kwamba hakuna kitakachotokea wanaweza kushinda, lakini tukiamini kwamba tukio hili linakwenda kutukia, kwa ukweli itatukia mapema iwezekanavyo. Mimi binafsi ninamshukuru sana Waziri Mavunde alipokuja hapa pale Murwambe, tunamweleza hali halisi ya mazingira yaliyokuwepo na hatua ikaanza kuchukuliwa kwamba namna gani tuwasaidie vijana. Hatua zile mpaka sasa zinaendelea vizuri, Ninaombeni vijana mpokee hatua hizi tunazokwenda nazo kwa mikono miwili. Wapo wakufunzi wamekuja, tumieni nafasi hiyo. Kila mmoja asimame asikie. Wakufunzi wakija kwetu, kila mmoja asimame na kusikiliza. Alafu baada ya kusikiliza, twendeni tukayatendee haki hayo tutakayokuwa tumefundishwa. Ninyi mnakwenda kuwa modo. Sasa kwa sababu hiyo watu wote watajifunza kwenu. Msipofanya vizuri, maana yake ni kwamba mtaharibu na mpango mzima wa serikali, mtaharibu na mpango mzima ambao dunia inaufikiri kwamba ikauone unakwenda kutokea Tanzania. Na sio Tanzania tu, unakwenda kutokea kwenye maeneo yetu ya North Mara. Binafsi pia niseme nashukuru sana mgodi wa North Mara kwa kuwezesha haya matukio kufanyika. Sio matukio tu, hata awali tulianza kuzungumza. Na kumbukumbu kama nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, tuambie vijana lazima watafutiwe namna ambao wanaweza kujiwezesha. Sasa tumekubaliana watu wa mgodi, bahati nzuri serikali ikaja ikakubali. Ili jambo likienda kutukia, maana yake matajiri wapya watatokea tena kwenye maeneo yetu. Sasa naomba tu ndugu zangu, eneo hili tukaendelea kulishikilia. Sambamba na hili niseme huu mwezi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, nendeni mkafanye haki, mkatende haki kwa wale ambao wanakuja kuwaombeni kura. Mkatende haki katika kutekeleza amani na utulivu kwenye maeneo yetu, ili kwamba ule msingi wa amani na utulivu maana yake utusaidie haya matukio ambayo tunayafanya na huu utajiri ambao tunakwenda kufikiri kama tunaupata, basi tukaupate tukiwa na amani na utulivu. Na wasi ndugu zangu, tuendelee kushirikiana na serikali, tuendelee kushirikiana sana na watu wa mgodi. RMO yuko hapa na amejitoa kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha hili tukio linakwenda kutukia, na bahati nzuri ametwikwa nafasi ya uwenyekiti wa kamati hii. Sasa ni sisi kumpa ushirikiano, asipite mtu katikati kwa ajili ya kuharibu mpango mzuri ambao tunao. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, mimi niwashukuru sana ninyi vijana mliokuja kwa ajili ya kuyasikiliza haya, lakini pia niwashukuru sana na niombeni muwe wasikivu kwa ajili ya kumsikiliza mgeni rasmi. Mungu awabariki.